Bwana Yesu asifiwe. Hapa tupo katika kaburi la Bwana Yesu, ndipo alipozikwa, lakini amefufuka, yu hai sasa, Mwokozi wetu wa mataifa yote. Kuja kutembelea mahali alipoona baba yangu mwenyewe alipoa, ambaye tunamsubiria kuja kuchukua sasa. Amefufuka kama alivyotabiriwa, alazwa mahali hapa. Wakaja kumtafuta malaika, akawaambia mmekuja kumtafuta, hayupo, aliwaambia amefufuka. Mungu abariki sana. Hii ni historia. Kwa hiyo Nabii Hebron ikiwa ndani ya kaburi la Bwana Yesu. Utukufu mrudie Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake aliyofanya, mwanaye aliyemtuma, akanyenyekea, akamaliza kazi na akarudi mbinguni. Haleluya. Hapa tupo katika kaburi la Bwana Yesu ambapo alizikwa humo. Hapa ni Jerusalem, Mwokozi wa ulimwengu, mwana wa Mungu aliye hai, baada ya kusulubiwa alizikwa hapa na akakaa, mwili wake ukakaa siku tatu, kisha akafufuka. Na hapa ndipo malaika walipokuja kulisukuma lile jiwe, na wanafunzi wake na mama yake akina Maria Magdalena walipokuja wakamwambia, mnamtafuta, hayupo, amefufuka. Mungu abariki sana. Hili ndio eneo hili. Naona watu ni wengi sana sana. Ni pazuri pia na nyie siku moja kutembelea, lakini kikubwa umetembelea hapa, umeokoka, umefunga maisha yako. Yeye ni kuhani, lakini sema atarudi, na sasa tunamsubiri aje kuwachukua wale walio kwake.